Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Jina langu ni Mary Atwoli na mtangazaji wa ishara ni Damian Evans. Mahakama ya Upeo imezima matumaini ya kuifanyia marekebisho katiba ya nchi kupitia mwafaka wa kisiasa maarufu kama handshake. Majaji 6 kati ya 7 hao walitoa uamuzi kwamba rais hawezi kuongoza shughuli ya kubadili katiba kutumia sheria ambayo ilitengewa mwananchi wa kawaida. Duncan Khaemba analikunjua jamvi la taarifa zetu jioni ya leo kwa taarifa hii.
Wakereketo wa kubadilisha katiba kupitia BBI na mswada wa mwaka 2020 wamepigwa bumbuazi na mahakama kwa mara ya tatu baada ya mahakama ya upeo kutupilia mbali rufaa yao.
The second schedule of the Constitution of Kenya Amendment Bill 2020 is unconstitutional for being in breach of Article 10(2) and 87(7)(a) of the Constitution of Kenya 2020 for lack of public participation.
Iwapo IEBC ilitimiza mahitaji ya kuhusisha umma kwenye mchakato, majaji wote walikuwa na usemi mmoja.
There was no obligation under Article 10 and 257(4) of the Constitution on IEBC to ensure that the promoters of the Constitution of Kenya Amendment Bill 2020 complied with the requirements for public participation. Unanimous.
Rais Uhuru Kenyatta alikosolewa kupitia kifungu 257 cha katiba.
The President cannot initiate constitutional amendments or changes through the popular initiative under Article 257 of the Constitution.
Mahakama ya juu zaidi nchini ilitoa uamuzi kwamba tume ya IEBC ilikuwa na idadi hitajika kisheria ilipokagua na kuhakiki saini za Wakenya waliokuwa wamependekeza katiba ifanyiwe marekebisho.
The question raised regarding the interpretation of Article 257(10) of the Constitution on whether or not it entails requires that all specific proposed amendments to the Constitution should be submitted as separate and distinct referendum questions was not ripe for determination.
Huku rais akinusuriwa na majaji wote 7 kuhusiana na utendakazi wake akiwa afisini.
Civil proceedings cannot be instituted in any court against the President or the person performing the functions of the office of the President during their tenure of office in respect of anything done or not done under the Constitution of Kenya 2010. That was unanimous.
Kila upande uliohusika na kesi hiyo utasimamia gharama yake. Duncan Khaemba, KTN News.
Naam, vile vile kuna nyakati ambazo